Hello, my lovely people. Hello, everyone. I love you so much. Let me start by loving you first. And I'm here to say thank you to the Lord because God has done it, guys. God has heard our prayers na amefanya ile kitu. Anaitwa Mungu sababu ni Mungu. He is called God of gods. Because kazi ya Mungu, venye Mungu anafanyanga kazi hatuwezi elewa. Cause guys, if you can listen to the beginning of the video, DCI Mark said that wakitoka Nairobi hawakuwa wanajua wanaelekea wapi, hawakuwa wanajua wanaenda wapi, hawakuwa wanajua what to do. They were confused. Walikuwa wanaulizana sasa, huyu mganga tutaenda kumtoa wapi? Walikuwa wanaulizana kuwa sasa watu ambao wamebebwa na njia yenye hata sisi hatuelewi tunaenda kuwapata wapi? Na venye waliona bahari wakakuwa more confused. Mm? Lakini ikafika mahali wakasema acha tuachie Mungu. Mm? But God has done it. Finally we have our Jeremy and I thank God for that, guys. What I know is Jeremy sasa akiwa amepatikana itakuwa so much easy pia kupata Freddy. Kwa nini itakuwa easy kupata Freddy more than vyenye itakuwa easy more than vyenye imekuwa kwa Jeremy, sababu kupata Jeremy haijakuwa easy. I think they have gone a long way ndio waweze kupata Jeremy. The reason as to why nasema itakuwa easy kupata Freddy ni ati kitu ya kwanza mjue Jeremy alikuwa mtu wa agano yao. Jeremy alikuwa mtu wa madhabahu yao. Jeremy alikuwa mtu walikuwa wanapanga vitu na hawa waganga, na Jeremy akaenda kuokoka, akaokokea kwa Joshua, na ndio maana unaona hawa waganga wakisema walikuwa wanajaribu kupiga Pastor Joshua. So the pain has, wanajaribu kupiga Pastor Joshua, ndiye amekuja huku kuwaangamiza, na bado mtu wao aliokokea kwao wota wao. So that is the pain hawa waganga wako nayo, lakini sababu walierefuka kwanza, walianza na kuvuja ile madhabahu, walivuja madhabahu ya shetani wakainua ya Mungu. So ya Mungu imekuwa juu. And that why hata kama wamepigana vita, that why unaona bado hawajapigana ile vita ati wao wanaangamia, sababu they have God within them. Mm? Mungu anaenda na wao. That why unaona before waende kupata mtu fulani, kwanza wanatumiwa mganga mwenzao wa kuwaelekeza, wa kuwapeleka hapo mbele, mpaka wakati wamekuja kupatana na huyu mkubwa na amekubali kuachilia Jeremy. So finally we have Jeremy. And sababu Freddy hakuwa mmoja wao. Freddy hakuwa na agano yoyote na wao. Freddy hakuwa wa agano, hakuwa wa madhabahu yao. So Freddy atakuwa easy kuachiliwa kuliko Jeremy. Hmm? Atakuwa easy kuachiliwa kuliko Jeremy. Hata kama kitu ya kwanza mganga alikuwa anasema kama hajapewa 200,000 na nashindwa hizi 200,000 anaitisha ni zile zilipewa Jeremy. Alikuwa anasema kama hajapewa those 200,000 hawezi waachilia. Lakini Mungu na yeye ni nani? Anapomoanga na anavieka kwenye tunaona akuwezi, guys. So Mungu kwanza ameleta, amevuta yule ambaye ana make kukue na deni, akamtoa kwanza, sababu sasa akishamtoa yule mwingine hana deni. Kwa hivyo hana deni ya kuuliza kwa Freddy. So it is atoe Freddy with the power of God. The power of God is going to control them. Watawaachilia hizo ukuta zote wenye wamezingira nazo kwa mchanga yetu, hatujajenga kwa mchanga. The foundation of the wall of the people of God it always is strong na haiwezi pomoka. So Ukuta Mungu amezingira hii timu nayo, hata wajaribu kuitingiza aje, haiwezi tingika, sababu iko strong through the power of God. That why mnaona wanashika wale waganga wanawacommand, lakini hawana nguvu ya kuwaangamiza, sababu already Mungu amewatengenezea ukuta. Already ni Mungu anapigana hizi vita. Tulisema we are not, hatuoni Senior Dave, tunaona God working in that team. That is what we said, guys, eh? So let us wait. I know it will be easy for us to get our Freddy. Freddy tutampata in Jesus name. Tunamfunguanisha huko kwenye amefungwa in Jesus name. Tunatuma damu ya Yesu ikamfunguanishe kule, wamlete pia wakiwa wamembeba. Walimtuma in spirit, lakini wanatuletea wao wenyewe, sababu kuna Mungu. There is God. Kuna Mungu ambaye anafanya kazi. Kuna Mungu ambaye tunamulilia anaitika. Kuna Mungu ambaye tukipiga magoti ya amesimama. So tukipiga sisi tukiamka, tunaamka tukiwa washindi. That is the happiness I have. I have the joy of the Lord sababu najua it's true. Ati sasa tuko karibu kupokea Freddy mwenye ni wetu. Hawa waganga hata wajaribu kutumia njia gani, the team is secured by the blood of Jesus, guys. Tuzidi kuwaombea pia, maombi yetu inasaidia. Tuzidi kuwaombea sana tena sana, ya ndio waweze kutoka kule wakiwa wazima. Ndio Mungu aendelee kufanya kazi. Finally, finally, finally we have Jeremy. We have Jeremy. So jua that Freddy pia tutampata, tutampata. Wanarudi na wao Nairobi wakiwa wazima, sababu kuna Mungu. There is God who works with his team. Yes guys, I love you so much guys, nawapenda sana tena sana. Mungu azidi pia nyinyi kuwapigania, tuzidi kuomba na kuombeana. Yes guys, tuzidi kutiana nguvu in every circumstance, in every situation. Let us try to move with God, and I'm happy for that team. Yani DCI Mark anaomba, yani ile ombi anaomba hapo, hata I think hajawahi jikuta akiomba hivyo. Lakini sababu yenye anapigana nayo ni another evil spirit. Mungu anamuongeza nguvu, anamwambia receive, pokea nguvu. So guys, I'm so happy for that. Finally I'm happy tumeanza kupata watu wetu, and I know pia tutapata Freddy. Thank you so much guys, I love you so much. Continue subscribing to my YouTube channel. If you haven't done so, consider subscribing. For the returning subscribers, feel much welcome. Guys, I don't take it for granted. Hiyo subscription moja napata per day. It's gone. Ukisubscribe tu unabarikiwa. Yeah guys, thank you so much. At least tufikisheni 1000. I'm so happy, I'm so happy guys. Sina ya kuwalipa nayo apart kusema I'm happy na mbarikiwe sana. Bye guys, I love you so much.